Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, tutoke Mombasa tuelekee kwenye kaunti ya Kirinyaga. Polisi wa eneo la Karumandi kwenye kaunti ya Kirinyaga wanaendeleza uchunguzi jioni ya leo kuhusiana na kisa cha mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 41 ambaye anadaiwa kumuua mke wake wa umri wa miaka 38 kisha kujiua ndani ya chumba chao cha kulala katika kijiji cha Gikumbo. Kwa mjibu wa majirani, wawili hao hawakuonesha dalili zozote zile za mzozo za kifamilia. Akida Kasim na taarifa zaidi.
Hali ya huzuni na simanzi imetanda katika kijiji cha Gikumbo, Karumandi, Gichugu, kaunti ya Kirinyaga baada ya tukio la kushtua ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 41 anadaiwa kumuua mkewe kisha kujiua ndani ya chumba chao cha malazi. Tukio hilo liligunduliwa na watoto wao wawili waliokuwa wakijiandaa kuelekea shuleni. Walipoenda kuwaaga wazazi wao, walipatwa na mshangao mkubwa baada ya kukuta mwili wa mama yao umelala kitandani ukiwa baridi, huku mwili wa baba yao ukining'inia kutoka kwenye dari ya chumba hicho.
Kutana na sub chief, akafunguliwa nyumba, tukaingia, nikaona mzee amejihang na yeye bibi yake ako kwa kitanda na wote hawakuwa hai.
Kwa mujibu wa wakazi, wanandoa hao walionekana pamoja sokoni Githure, mahali ambapo mke huyo alikuwa akifanya kazi, na hawakuonyesha dalili zozote za kutofautiana.
Mzee alikuwa anafanya kazi ya pikipiki na mama alikuwa anafanya kazi ya biashara pande ya Ngariama. Kwa hivyo niliwaona jioni wakiwa wamebebana wakikunja nyumbani na wakasimama tauni yetu ya Musagara. Mama akatoka kwa pikipiki akaenda akanunua kitu alafu akarudi na wakakunja hapa nyumbani. Sasa vile walifanya hapa nyumbani ndio wajiue, sijui.
Wakazi wameelezea masikitiko yao kutokana na ongezeko la visa vya ukatili wa majumbani ambavyo vinaendelea kuvuruga na kusambaratisha maisha ya familia nyingi.
Ningependa hata kuomba serikali yetu, katika Karumandi tuko na OCS, hatuna gari ya huduma ya security. Kwa hivyo tungeomba tupewe gari ya GK Karumandi ili iweze kusaidia post ya Gikumbo, I mean ya Kavuti na Karumandi, halafu turudishiwe askari Mushagara police post.
Wale wanaweza kuwa na mashinda ya kiboma, wajue njia zingine za kutatua hii maneno, lakini njia ya kuua sio njia ambayo inafaa hata kwa Biblia.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Karumandi waliwasili katika eneo la tukio na kuondoa miili ya marehemu na kuhifadhi katika makafani ya hospitali ya Kerugoya Level 5 kwa ajili ya upasuaji wa maiti, huku uchunguzi rasmi ukianzishwa kubaini kiini cha tukio hilo. Akida Kasim, KTN.
Naam, katika taarifa ambayo inaendelea kuzingirwa na kiza kinene ni